This is BMTV online channel.
Na wewe unasema kwamba katika ujenzi wa chama kuwaelewa na kuwatambua wahuni ni hatua ya kwanza ya kujua namna gani unakijenga chama. Haki. Lakini pia unajua udhaifu wa ACT, unajua udhaifu wa Maalim Seif. Na kwa kweli Wazanzibari watakuwa watu wa ajabu sana, kwa sababu Maalim Seif akianguka urais, maana yake wawakilishi atawakataza kwenda kuwa wawakilishi, na hivi sasa ni mwenyekiti wa chama, vile vile wabunge atawakataza kwenda kuwa wabunge. Kuipigia kura ACT ni kupoteza kura yako. Mzanzibari, ukiipigia kura ACT maana yake unaenda kupigia kura watu ambao hawataruhusiwa kwenda kuingia ndani ya baraza la wawakilishi, kwenda kuingia ndani ya bunge. Na ndugu zangu, hili mimi nalifahamu, lilinipata uchaguzi wa 1995. Uchaguzi wa Zanzibar ulitangulia. CCM wakafanya mambo yao, wakamtangaza Dr. Salmini Amour kuwa rais, kuwa ameshinda urais Zanzibar. Maalim Seif wakati ule alikuwa makamu mwenyekiti, akapendekeza kwamba tususie uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nikaona kwamba katika kuweza kumuunga mkono mwenzetu basi tukubaliane naye. Mtu aliyeokoa jahazi alikuwa ni katibu mkuu wa chama Mzee Shabani Hamisi Mrope. Ndiyo akasema, Maalim, kwa hili siwezi kukubali. Ikiwa tutakwenda na utaratibu huu, mimi nitajiuzulu nafasi ya ukatibu mkuu wa chama. Na ndiyo maana tukaweza kuingia katika uchaguzi mkuu wa 1995 uliofanyika upande uchaguzi wa muungano ulifanyika wiki moja baada ya uchaguzi wa Zanzibar. Kwa ndugu zangu wa Zanzibari, Seif Sharif hawezi kupigiwa kura ya kuwa rais, hawezi akapewa urais, mnalijua hilo. Tumeingia chaguzi ngapi zimepita hajapewa? Chaguzi 5. Itakuwa la ajabu chaguzi ya 6 akapewa. Kwa hiyo asipopewa atawaeleza wawakilishi wa kwa hiyo wadi zote tunapata wagombea uwakilishi majimbo yote 50 sasa. Tayari tumeshaanza kupata ripoti, upande wa Pemba ni kama umekamilika. Tunapata wagombea ubunge majimbo yote 50. Na kwa yeyote tutakayekuwa tumempitisha kuwa mgombea urais, tunaingia kwenye uchaguzi, sio kwenda kushiriki. Tunaingia kwenye uchaguzi kwa lengo la kwenda kushinda, ili haki sawa na furaha kwa wote iwe ndiyo sera, ndiyo mkakati, ndiyo itikadi inayoiongoza Tanzania. Vyuma vilivyokaza vipate grisi ya kuvilegeza. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Baada ya kufika hapa sasa tunaendelea. Msimamizi wa uchaguzi kama wamemaliza kazi yao, waweze kuja kutupa matokeo ya kura.
Na tukishapata matokeo ya kura patakuwa na zoezi.
This is BMTV online channel.